Israel yashambulia ngome za Hezbollah nchini Lebanon. Israel siku ya Jumapili ilishambulia ngome za Hezbollah nchini Lebanon baada ya shambulizi la roketi kutoka Lebanon kuua watu 12 kwenye uwanja wa mpira katika milima ya Golani. Mashambulizi ya Jumapili yalilenga kile jeshi la Israel lilisema lilikuwa maficho ya silaha za Hezbollah pamoja na miundombinu, lakini mashambulizi hayo hayakufikia lengo la kulipiza kisasi baada ya shambulio la Jumamosi ambalo liliua zaidi vijana na watoto. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisafiri kurudi nyumbani mapema akitokea katika ziara nchini Marekani ili kukutana na baraza lake la usalama na kutathmini hali ilivyo. Katika ujumbe wa Jumapili kwenye mitandao ya kijamii, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant aliomboleza waathirika wa shambulizi la Majdal Shams akisema, tutahakikisha Hezbollah, kundi ambalo linaungwa mkono na Irani, linawajibishwa kwa maafa hayo. Awali Netanyahu alionya Hezbollah itawajibishwa vikali kwa kitendo hicho. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Japani, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema, tunahuzunishwa sana na vifo vya watu. Kila ishara kwa uhakika ni kwamba roketi iliyorushwa ilikuwa ni ya Hezbollah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.